Kama mtaalamu. Sasa ni zipi hatua ambazo wewe unatumia ama ninyi mnatumia ili kupunguza au kudhibiti changamoto za ukatili wa kijinsia katika jamii?
Na e, mm, za ukatili wa kijinsia. Tabaa, swali zuri sana, na hili swali napenda ndugu watazamaji ambao mnafuatilia kipindi chetu hichi na chaneli yetu muweze pia kuchukua na tuweze kushirikiana kwa pamoja, na kama zipo njia nyingine mnaweza mkatushauri kupitia komenti hapo chini.
Naam. Naam. Naam, haswa. Naam.
Zipo njia ambazo tunazozifanya. Njia ya kwanza ni kutengeneza uelewa kwa watu juu ya kuhusu vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Naam.
Kutengeneza uelewa kwa watu. Watu wengi sana wametawaliwa na dhana za ukabila.
Naam.
Watu wengi sana wametawaliwa na dhana za unasabwa.
Mm.
Watu wengi wametawaliwa na dhana za ujinsi, kwamba maadam mimi ni mwanaume basi naona kwamba ni haki yangu kufanyiwa kila jambo.
Mm. Mm. Mm.
Na hii ndiyo ambayo imepelekea leo kwamba unaweza ukakuta nyumba moja yupo mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Mm. Naam.
Tumefahamiana vizuri, lakini mtoto wa kike ndo anafanya shughuli zote za nyumbani, hata kutenga chakula mezani anatenga mtoto wa nani?
Mm. Wa kike.
Wa kike. Na huyu mwanaume kazi yake ni kula na kuondoka.
Mm.
Mwanamke ndiyo ambaye ataambiwa aoshe nini?
Vyombo.
Aoshe vyombo.
Naam.
Mwanamke ndiyo ataambiwa afue, jambo ambalo sasa hawa hapa ndio unaokuja kumtengeneza mume wa kesho, ndiye ambao unakuja kumtengeneza mke wa kesho.
Naam.
Kwa hiyo nadharia inaenea katika jamii kwamba mwanaume kuna shughuli zake maalumu anazotakiwa kufanya na mwanamke kuna shughuli zake maalumu anatakiwa afanyaje?
Mm. Mm.
Afanye. Ni kweli katika nadharia ya upande wa dini au nadharia zingine, ni kweli kuna shughuli ambazo mwanaume hawezi kufanyaje?
Mm.
Hawezi kufanya, na mwanamke ambaye ndio anatakiwa afanyaje?
Alifanya.
Azisimamie. Tumefahamiana vizuri, lakini tunajipa majukumu na haki kwamba sisi ndio tuna haki ya kufanyiwa mambo fulani.
Naam.
Mfano kufua, kuchota maji.
Mm. Mm.
Unakuta mama ana mtoto mgongoni, halafu anakwenda kuchota maji, na wakati huo huo mwanaume amelala.
Mm. Naam.
Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Sasa hii tayari tumekwisha jikasimia majukumu.
Mm.
Tumeelewana vizuri. Lakini ukiangalia hasa kwa nini si yani ni hatua gani au nyenzo gani, si ndivyo? Nini umesema ambazo tunazozitumia kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii?
Ambazo mnazitumia kuelimisha jamii.
Kwanza ni kutumia njia ya kutoa elimu juu ya nini, ya ukatili wa kijinsia. Elimu hizi tunazitoa aidha kwa kupitia mahubiri mbalimbali, kwa kuita viongozi wa kidini, makhatibu, wachungaji pamoja na mashehe, wa kuwapa nini, kwa kuwapa elimu mbalimbali ambazo zinazohusu vitabu vyao namna gani vimeweza kukinzana na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Mbili. Mm. Naam. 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 Naam.
Lakini pia tumekuwa tukiandaa vipeperushi, sawa eh?
Naam.
Lakini pia tumekuwa tukitumia membari za siku za Ijumaa pamoja na Jumapili kule madhabahuni, kwamba wachungaji wanawahubiria waumini na mashehe huku wanawahubiria nani?
Naam. Mm.
Waumini, kuhakikisha kwamba jamii inatengenezewa uelewa juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumekuwa tukitumia vyombo vya habari kama vile Facebook, kama vile Instagram, kama vile Twitter, kama vile WhatsApp, lakini pamoja na hizi TV zetu za online TV kama hii ya leo ambayo nipo Kigoma Star News, ambayo pia na yenyewe imekuwa ikitoa mchango mkubwa sana katika kuelimisha vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia ili jamii yetu ipate kufahamu.
Mm. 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 Naam. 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 Kigoma. Naam, haswa. Naam.
Tumefahamiana vizuri.
Naam. Naam.
Lakini pia tumekuwa tukiandaa mpaka vitabu.
Naam.
Tunaandaa vitabu ambavyo vinazungumzia masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Naam.
Tumekuwa tukiandika vitabu hivyo katika lugha ya Kiswahili, tumekuwa tukiandika vitabu hivyo katika lugha ya Kiarabu, tumekuwa tukiandika vitabu hivyo katika lugha ya Kiingereza.
Mm. Mm. Mm.
Almuhimu kwamba jamii ijue kwamba hili swala ni swala ambalo halifai katika jamii. Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Naam.
Sasa umesema mna njia mnazotumia katika kudhibiti ama swala hili la ukatili wa kijinsia.
Naam.
Sasa nikuulize swali kama swali mchomeko hili tunaliita.
Ndiyo.
Unaweza ukanitajia angalau mashirika ambayo mnashirikiana nayo katika kufanikisha masuala haya ya kudhibiti?
Naam, yapo mashirika mengi sana na zipo taasisi nyingi sana ambazo Zimekuwa zikitupa mchango wao, zimekuwa zikituita katika semina, zimekuwa zikitoa kile ambacho walichonacho, almuhimu kutuwezesha sisi na kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika mapambano ya haya matendo ya ukatili wa kijinsia.
Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Lipo shirika la Interfaith, liko shirika la Interfaith ambao pia na wao wametoa mchango wao mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunakitengeneza hiki kitabu ambacho kinakuja kukemea masuala ya ukatili wa kijinsia.
Naam.
Lakini pia liko shirika la UNICEF na wenyewe kama wadau wakubwa pia ambao wamezidi kutupa ushirikiano mkubwa sana sisi kama viongozi
Naam. Naam, haswa. Naam.
na kutuita katika semina mbalimbali kwa ajili ya kutupa mafunzo, lakini pia liko shirika la Back AIDS, umefahamu, na lenyewe pia limekuwa likichangia na kushirikiana nasi katika masuala haya ya mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Lakini pia ziko taasisi za kiserikali,
Naam.
kupitia Baraza la MTAKUWA la Halmashauri
Mm.
ya Manispaa ya Kigoma Mjini, lakini pia Baraza la MTAKUWA mkoa na lenyewe pia tumekuwa tukishirikiana nalo kuhakikisha kwamba tunapokea mafunzo, lakini tunawafundisha wenzetu na kuwasaidia kufikisha katika jamii elimu hii ya vitendo hasa vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu hili ni janga ambalo pengine limeenea inda mu'dhamul ashkhasi, kwa watu waliokuwa wengi sana.
Naam. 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 Naam.
Unaweza kukuta leo mtoto anathubutu kumfukuza mama yake katika nyumba, anathubutu kumpiga baba yake, anathubutu kumpiga mama yake.
Naam. Naam.
Tumefahamiana vizuri.
Mm.
Lakini pia vijana kwa vijana wamekuwa wakifanyiana matendo ya ukatili wa kijinsia, lakini wanawake kwa wanawake pia wamekuwa wakifanyiana matendo haya.
Mm.
Lakini unaweza kukuta mfanyakazi ambaye amekaa mathalan, mfanyakazi ambaye amekaa ofisini amewekwa pale kwa ajili ya kuondoa kero za wananchi, amewekwa pale kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, amewekwa pale kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi, lakini yeye huyo huyo ndio wa kwanza anatumia wadhifa wake kueneza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm.
Tumefahamiana vizuri, dhidi ya wale wanaokuja aidha kumlalamikia au wanaoleta changamoto zao wakitumaini kwamba yeye kwa nafasi yake alionayo ndio itakuwa sababu ya kuondoa changamoto hizi, lakini yeye huyo huyo ndio anakuwa wa kwanza kutekeleza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wote tumekuwa tukishirikiana kwa sababu ni janga la watu wote.
Naam.
Ndio maana taasisi hizi zinaona kabisa kwamba maendeleo hayawezi kuimbwa hivi hivi.
Naam.
Maendeleo ni pamoja na kukomesha ukatili wa kijinsia. Ndio maana tuna kauli yetu mbiu inasema Tanzania bila ukatili wa kijinsia tunafanyaje?
Mm. Mm.
Tutaendelea.
Naam.
Tumefahamiana vizuri, kwa sababu haya yote ambayo yanaandaliwa na serikali, mikakati yote, mipango yote, maana yake itahitaji rasilimali watu, na rasilimali watu itatengenezwa.
Naam. Mm.
Rasilimali watu nzuri ni ile ambayo itakayotokana na misingi iliyokuwa bora nje na masuala ya ukatili wa nini, wa kijinsia, kwa sababu ukatili wa kijinsia imekuwa ni nyenzo kubwa ambayo inayotumika kukwamisha maendeleo ya watu.
Wa kijinsia.
Tumefahamiana, kukwamisha malengo ya watu, kukwamisha watu wasije wakafikia nini malengo yao.
Naam.
Imekuwa ni sehemu ya matatizo ambayo yanakwamisha, yanawazuia watu kutofikia malengo tarajali yale ambayo yanayotakiwa.
Naam.
Kwa mfano, mtoto mdogo akishapotezewa mihimili yake, akishapotezewa haki zake, akishalawitiwa, akishanajisiwa, maana yake ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Maana yake huyu mtoto hawezi kufikia pale ambapo panapotakiwa kwa maslahi ya kwake, maslahi ya familia, maslahi ya jamii na maslahi ya taifa zima kwa ujumla. Ndio maana tunasema Tanzania bila ukatili wa kijinsia itaendelea.
Nikupe nafasi moja ya kualika wadau mbalimbali ambao watakuwa na chachu ile baada ya kusikia kipindi chetu hiki kwamba wana uwezo wa kuja kushirikiana na ninyi.
Naam.
Hebu waalike ili wawafikie, watakupateje ninyi kama wadau mnaodhibiti masala haya ama mnaotoa elimu, watawapateje na vivyo hivyo uweze kuwaalika.
Kwanza nitumie fursa hii kuwaalika wadau wote wa Kitanzania, wadau wote ndani ya mkoa wa Kigoma, wadau wote ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji Kwamba mkitaka kutupata sisi, mkitaka kunipata, mawasiliano yetu ni 0752 0752 26 42 99.
Naam. Naam.
Aidha unaweza ukatumia 0625 51 54 27. Unataka tuje kufanya semina iwe msikitini, unataka tuje kufanya semina iwe kanisani, unataka tuje kufanya semina iwe ukumbini, unataka kutuita kwa ajili ya kufanya semina kwenye makongamano, sisi tuko free, madam tu kwamba tunafanya kazi hii kwa kufata misingi ya kanuni, sheria
Naam.
za nchi yetu pamoja na kuchunga mihimili ya dini zetu.
Asante sana dokta.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Naam.
Vivyo hivyo usituchoke, tutakualika siku nyingine ili tuje kutoa elimu na jamii yetu namna gani idhibiti ukatili wa
Asante sana. Naam. Jamii yetu inatakiwa ifahamishwe mambo mengi sana.
Naam.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha kwamba ametoa mawasiliano yake, atakayekuwa na chachu ya kushirikiana naye basi aweze kumtafuta. Napenda kurudia namba aliyoitaja, amesema namba yake ni 0752264299. Kwa mawasiliano mengine amesema namba yake ni 06 25 51 54 mwisho 27. Nipende kukushukuru mpenzi mtazamaji uliyekuwa pamoja nasi ama yule ambaye utafuatilia video hii ili kuweza kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii. Shukrani sana, inshallah wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.